Kwa majina naitwa Joseph Rwegasira, ni diwani wa kata ya Makongo na pia ni naibu mstahiki meya wa halmashauri ya manispaa ya Kinondoni. Kama unavyoona mwandishi wa habari, hapa nyuma kuna hii nyumba ambayo ilipata changamoto. Ilipata changamoto ya kuungua, na changamoto hii inasemekana ilisababishwa na hitilafu ya umeme. Yaani TANESCO alikuwa anafanya marekebisho ya umeme eneo hili, so umeme ulizimwa. Baadaye umeme ulirudi kwa nguvu. So ulivyorudi kwa nguvu ukasababisha short baadhi ya nyumba za majirani na pia ikapelekea hii nyumba kuungua. So sisi kama viongozi, kwa sababu hili swala limemtokea mwenzetu, ndugu yetu Mr. Harubu hapa, yeye na mke wake, kama unavyoona nyumba imeungua kila kitu na hakuna kilichobakia humo ndani. So kama viongozi tuliona, tulichukua hili swala tulilete katika jamii, kwa sababu sisi huku Makongo tuna kauli mbiu yetu kwamba tunaishi katika umoja na mshikamano. Linapotokea jambo linakuwa letu wote, tunalichukua wote, viongozi na wananchi, basi tunashirikiana aidha katika kutatua kabisa au hata katika kumshika mkono na kumpatia pole na kumuhifadhi katika kile kipindi ambacho amepata haya madhira. So mimi kama diwani niliweza kutoa rai kuhamasisha kwa wananchi kwamba tuweze kukusanya fedha, mali au chochote kile kwa ajili ya kumchangia ndugu yetu Harubu na familia yake pamoja na mpangaji ambaye alikuwepo humu ndani, ili kuweza basi kujistiri katika kipindi hicho, na kama chochote kitakachoweza kupatikana basi tuweze kumpatia ili iwe moja ya hatua katika kurecover katika sehemu ambayo alikuwa kabla ya changamoto haijatokea. So leo tumekuja mbele yetu kulingana na michango ambayo imefanyika na wananchi, mwenye kutoa shilingi 500, shilingi 100, shilingi 1000, 2000, 10,000 na chochote kile, kwa sababu kutoa ni moyo. Pamoja na mimi kama kiongozi wao, basi tuliweza kumobilize, tumepata kiasi kidogo kidogo, sio kingi sana, ila ni kinaweza kushika mkono cha shilingi 1,240,500 kwa ajili ya kutoa mkono wa pole kwa ndugu yetu hapa Harubu, yeye na mke wake na familia pamoja na mpangaji hapa. Lengo la kufanya hivi ni nini? Lengo la kufanya hivi ni kwamba ni kuhamasisha wana Makongo wajue kwamba changamoto kama hizi zinaweza kumtokea mtu yoyote wakati wowote na mahali popote. Pili, ningependa kutoa rai kwamba hakuna mtu ambaye yuko salama katika hivi vitu, katika vitu ambavyo tunaishi kila siku. Masuala ya umeme, changamoto za umeme inaweza ikaleta madhira muda wote na wakati wote. So katika hili ningependa kutoa rai kwa wananchi, wewe ambaye unamiliki nyumba au kitu chochote, usisahau kukata bima. Jamani, tukate bima za nyumba. Unajenga nyumba milioni 100 au unajenga nyumba milioni 50 au milioni 200, milioni 300, ni fedha nyingi. Kwa nini usitumie kiasi kidogo kuweza kuilinda nyumba yako? Ili jamani tusilipuuze, ni jambo la msingi na tulizingatie. Kwa sababu gani? Nyumba tu yenye thamani ya milioni 100 unaweza kulipa bima ya 200,000 tu. Kwa hiyo una cover milioni 100 katika 200,000. Umeelewa? Kwa hiyo bima inakurudisha in your original financial position which you was before actual loss happened. Kwa hiyo inakurudisha pale ambapo ulikuwa na changamoto, ulipokuwepo before changamoto haijatokea.
Lenga ni mkazi wa Changanyikeni. Napenda kuwashukuru wananchi, mwenyekiti, diwani na watu wote waliotushika mkono. Mama, naomba utusaidie. Kama unavyoona mimi mwanamke mwenzio nahangaika na watoto, watoto wapo huko, mimi nipo huko. Naomba mama utuangalie, tupe msaada. Hatuna pa kuishi, tumepata hifadhi tunakaa. Leo inaniuma mama, naomba tusaidie, nipo mbali na watoto wangu. Wewe kama mzazi unatambua kwamba ukiwa mbali na watoto unakuwa unajisikiaje. Naomba wananchi wote wasituchoke, waendelee kutusaidia. Tunahitaji msaada wenu, tunaomba sana. Sina mengi ya kuongea.
Kwa sasa hivi watoto wanaishi wapi? Wanaishi wapi?
Wanaishi kwa mdogo wangu, anakaa hapo Msewe, mimi naishi nani Mburahati kwa wakwe zangu.
Ni vitu gani ambavyo mmefanikiwa kuokoa?
Hamna kitu chochote tulichokiokoa, hata kitu kimoja, zaidi ya nguo tulikuwa tumevaa na watoto wangu walikuwa wametoka madrasa, ni makanzu walikuwa wamevaa, basi hakuna kitu tulichokitoa.
Moto ilitokea mida ya saa 10. Sisi wote tulikuwa tumetoka. Watoto wangu walienda madrasa na mimi na mpangaji wangu tulikuwa tumetoka tumeenda Manzese na watoto wake wameenda kanisani. Kwa hiyo nyumba ilikuwa imefungwa, kulikuwa hakuna mtu ndani. Kwa kweli taarifa tulizipata na majirani. Tulikuwa tunarudi tupo njiani tukapigiwa simu kwamba nyumba inaungua moto. Lakini majirani wamejitahidi kuzima moto, hakuna hata kitu kilichookolewa. Siku ya tukio ilikuwa majira ya saa 10 jioni. Mimi na familia yangu wote tulikuwa hatupo, tumetoka. Na siku hiyo TANESCO walikuwa wanafanya matengenezo ya nguzo, walikuwa wanabadilisha nguzo. Walikuwa wamekata umeme. Walivyorudisha umeme, umeme ulirudi kwa nguvu. Ukasababisha shoti nyumbani kwangu. Kila kitu kiliungua. Hakuna kitu kilichotoka. Majirani nao waliunguliwa vitu vyao, wengine mafriji, feni, yani vitu kama unavyojua vitu vya umeme. Watu waliunguliwa vitu vyao. Tulipeleka taarifa fire, wakasema ngoja tufanyie uchunguzi. Na mpaka sasa wanafanya uchunguzi, lakini mpaka sasa hivi bado hatujapata uchunguzi kamili, bado wanachunguza. Kwa hiyo nilikuwa naomba Rais Mama Samia Suluhu, naomba utuangalie kwa jicho la pili, tuweze kupata haki. Haki itendeke na TANESCO nao wawajibike, kwa sababu hili swala limetokea kwa upande wao. Tunaomba serikali tusaidie.